Kubaliana na kauli ya Yanga mwakani tena.
Nakubaliana nayo.
Mwakani tena.
Nakubaliana nayo kabisa.
Pole sana bana.
Bwana, wanasema ukiandamwa sana na misiba ukilala umeota umekufa. Leo unafiwa na shangazi, kesho unaishi kama ni zamu yako. Tusiwe watu wa kulalamika tu, kuna wakati natakiwa tupongeze. Kwanza tunawapongeza wapinzani wetu kwa mchezo mzuri sana, sababu mchezo umekuwa ni mzuri. Matokeo yamepatikana katika dakika 90. Kwa hiyo mimi nadhani timu yetu tu kuna shida kwenye eneo fulani, kwa sababu uliona ukamata mchezo dakika 20 za kipindi cha kwanza, lakini leo hii tulishindwa kutengeneza nafasi. Tulishindwa kutengeneza nafasi, wao wakapata nafasi ambayo ni muhimu na nafasi moja wametumia. Kwa hiyo tunawapongeza sana wapinzani wetu kwa siku ya leo.
Pengine mmefeli wapi Simba licha ya kwamba mmefanya marekebisho madogo sana katika kikosi chenu?
Siku zote usitegemee kupata kivuli cha mti usitegemee kupata kivuli kilichonyoka kwa mti ambao umepindapinda. Misingi yote inaanzia kwenye swala zima la uongozi. Nadhani scenario ambayo imetokea hapo nyuma imekuwa ni scenario ambayo hata sisi wachezaji imetutoa kwa namna fulani kisaikolojia. Siku zote ili kusudi uwe na ushindi mwema lazima uwe na maandalizi bora, ambayo maandalizi bora yanaanzia kwa uongozi. Lakini ukiona kwa uongozi kuna mipasuko, pia kwa mashabiki kuna mipasuko kama ambavyo umeona mchezaji ameondoka kwenye kambi. Kwa hiyo nadhani vitu vidogo vidogo pia vinakufanya usiwe bingwa. Ili kusudi timu ya ubingwa na timu yoyote ambayo inafanya maandalizi inakuwa haina dosari dosari nyingi. Hicho kitu pia kimechangia kwa namna moja ama nyingine kututoa mchezoni.
Migogoro ya kina Mangungu na kina Magoli ndo sababu yenyewe kupasuka siku ya leo.
Pia na yenyewe inachangia kwa namna moja. Siku zote kama ninavyokuambia, huwezi ukategemea kuta zilizonyoka kama msingi haujatengenezwa vizuri. Siku zote kila kitu kinaanzia kwenye swala zima la uongozi. Kama unavyoiona Yanga, maandalizi ya kwenda kuchukua ubingwa au maandalizi ya kwenda kupambania kitu fulani yanaanzia kuanzia ofisini. Unaona watu siku zote wanacheka, wanafurahi, wanatoka hapa wanaenda kwenye hatua hii. Hicho ndio kitu ambacho kinakupeleka kwenye kuwa ubingwa. Huwezi ukawa msingi unayumba alafu utegemee kuta ambazo ziko imara.
Victor Osimhen, kwa maana Ibrahim Doumbia amepata nafasi, amecheza, umemuona. Kiwango chake kiko vipi? Umeridhishwa?
Hapana, wachezaji kama wakina Osimhen hawa ukiangalia championship wako wachezaji wengi sana. Sijui ni kiongozi wa namna gani ambaye anatuletea mchezaji wa kawaida. Kuna mchezaji tu wa Kitanzania Paul Peter, ukimweka daraja lake na huyo Osimhen ni mbingu na ardhi, haingii hata kidogo, yani hawezi hata akaingia kwa namna moja ama nyingine. Sijui viongozi wanatuona mashabiki ni kiasi gani hatuna akili. Unaletea mchezaji kama yule alafu unatuletea mchezaji kama yule kiwango kile alafu ni professional wa kimataifa. Wakati tuna wachezaji wa Kitanzania ambao atapita Osimhen hawezi kufikia kwenye kiwango cha yule. Kwa leo msajili Doumbia nadhani aanze kupeleka yeye mabegi airport kabla ya Doumbia kwenda kufuata.
Bana, Selemani Mwalimu ameondoka Simba. Mchezaji ambaye anakuja kama replacement yake ni Ismaili Mgunda. Unaona kiwango chake, profile yake, anatosha kuvaa viatu vya Selemani Mwalimu?
Bado hatoshi. Yaani viongozi wetu kuna namna sisi tuwasaidie hata kwenye usajili. Replacement ya Mwalimu alikuwa ni Paul Peter ambaye amefunga magoli mengi. Ukimwangalia huyo Mgunda amefunga goli moja nadhani kama sio magoli matatu kwenye msimu ulioisha. Lakini Paul Peter ukiangalia kwa numbers ana namba nzuri sana. Ule ndio usajili ambao alikuwa ni replacement sahihi kwa Mwalimu. Sijui wanatafuta wachezaji wenye bajeti ndogo ya fedha ili kusudi fedha nyingine waweke kwenye mifuko yao kwa ajili ya faida ya matumbo yao. Lakini ukiangalia kwa usajili Paul Peter Kasunda, yani kuna namba ambazo zinaongea hasa kwenye eneo zima la mshambuliaji. Mshambuliaji anatakiwa ahusike na namba. Ukimwangalia Paul Peter kwa namna ambavyo amemaliza, inaonekana ni replacement sahihi sana kwa Mwalimu, lakini sio kwa Mgunda.
Kwa maneno hayo tukiwa tunamaliza, unakubaliana na kauli ya Yanga mwakani tena?
Nakubaliana nayo.
Mwakani tena.
Nakubaliana nayo kabisa.
Yanga wanachukua.
Nakubaliana nayo. Labda pengine tuwahi kuona haya mapungufu na tuweze kuyaziba mapema, lakini kama hatujawahi kuyaziba haya mapungufu yetu mapema, Simba inaweza ikakatika hata vipande 14 zaidi ya meli ya Titanic ambayo yenyewe ilikatika vipande viwili.
Kikosi cha Yanga unakiona kimetosha kweli kweli?
Kikosi bado of course kuna mapungufu ambayo yapo pia, na wao wakiboresha nadhani itakuwa vizuri zaidi, lakini tofauti na kikosi chetu ambacho kinaonekana kina mapungufu mengi.
Bana, pole, kila la heri.
Shukrani pia.